Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, furaha ya Injili. Ninakualika kwa moyo mkunjufu katika kipindi chako cha dini ya Kikristo. Na siku hii ya leo tunapoelekea katika maadhimisho ya kilele cha jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, Novemba 2 mpaka 4 pale Bagamoyo, Jimbo Katoliki la Morogoro. Tunakuletea sehemu fupi ya tafakari juu ya mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki ambayo tunajivunia kwa takriban miaka hii 150 ya uinjilishaji Tanzania bara. Na anayetupitisha katika mafundisho hayo mbalimbali ya Kanisa Katoliki katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kiroho na kimwili, si mwingine ni Padre Titus Amigu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Kukualika katika kipindi hiki cha dini ya Kikristo siku hii ya leo, uko nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kusihi tuungane sote mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ndugu zangu, karibuni sana. Tuzungumzie miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, mafundisho mbalimbali ya kanisa kuhusu imani na changamoto zake. Awali ya yote, hiyo miaka 150 tunapoizungumzia, maana yake tunataka kukagua mambo yalivyoenda tangu mwaka 1868 wamisionari wa Roho Mtakatifu walipokanyaga na kusimika msalaba pale Bagamoyo, wakianza kwa mtaji wa kununua watumwa pale na kuwafundisha mafundisho ya Kanisa Katoliki na kuwabatiza. Basi tangu mwaka huo 1868 ndio Kanisa Katoliki lina historia yake mpaka leo hii Katika ardhi hii ya Tanzania. Ndugu zangu, tunapozungumzia kanisa Katoliki tuna vitambulisho vyake. Vitambulisho vyake ni vitatu. Kwanza kabisa, kanuni ya imani. Tunayo kanuni ya imani fupi na tunayo kanuni ya imani ndefu. Ile ndefu inaitwa ya Nisea Constantinople. Kitambulisho chetu cha pili ni sakramenti saba na vitu vingine vinavyoendana navyo na ambatana navyo vinaitwa visakramenti. Na kitambulisho cha tatu ni mamlaka, ya kwamba ni kanisa linaloongozwa kwa uongozi wa juu wa Baba Mtakatifu akisaidiwa na maaskofu na akishauriwa na makardinali, na hao wote wakiwa wanasaidiwa na mapadre na watawa na kadhalika. Sasa sisi leo tunataka tuzungumzie mambo yanayohusu imani ya kanisa hili Katoliki. Swali moja Yesu aliliuliza kabla hajatoka katika ulimwengu huu: je, atakaporudi atakuta imani hapa duniani? Na hivyo sisi leo tunahangaika kama tuna historia ya miaka 150. Je, atakaporudi baada ya miaka 150 tena au baada ya miaka 200 au miaka 10,000 atatukuta na hiyo imani? Ndio maana basi tunataka tuzungumzie habari ya imani na changamoto zake katika miaka hii 150 iliyopita na inayokuja na miaka itakayokuja mbele. Ndugu zangu, tunazungumzia hiyo kwa sababu mambo mengine madogo madogo yakiachiwa huwa yanaweza kuharibu. Zamani za udaktari au zamani za shughuli za udaktari, waliwahi kugundua katika mwili wa mtu huko Chicago, binti fulani ana kilo 5 za nywele. Sasa kilo 5 za nywele ziko tumboni mwake. Ziliingiaje mle? Ziliingia kumbe kwa tabia ya yule binti wa miaka 18 kujizoesha kula nywele zake kidogo kidogo, mpaka likaja fungu hilo lilomdhuru katika afya yake. Sio yeye tu, huko China kulikuwepo mtu walimgundua anachura tumboni. Kumbe yule mtu alikuwa na mazoea ya kula viumbe vidogo vidogo, vyura vidogo vidogo na panya wadogo wadogo, akidhani kwamba atakuwa shujaa katika dunia hii. Matokeo yake ikawa kwamba vyura wakatokea tumboni mwake mwenyewe. Kwa hiyo basi tunapotafakari swala hili la leo hili, tunataka kufanya hilo ili tusiwe na kitu kitakachotuzukia tende baada ya kudharau sisi wenyewe kwa muda mrefu. Tutafanya hivyo ili tuwe na uelewa maalum. Huko Tanzania hapa hapa, huko Mugana, kulikuwa na kijana mmoja aligundulika ana vitu vingi tumboni. Kumbe alikuwa anameza yeye mwenyewe. Basi watu walistaajabu, lakini walivyojua kwamba alikuwa mwenda wazimu, kumbe vitu vile, viberiti, kijiko, kalamu na nini, vyote alikuwa amemeza yeye mwenyewe. Sasa kanisa Katoliki halitaki kujidhuru lenyewe kwa sababu lina uelewa na halitaki kuchukua tabia za mwenda wazimu kumeza vyuma au kumeza vitu ambavyo vitatudhuru sisi wenyewe. Ndio maana basi kwa busara kabisa tutazungumzia mambo ya imani hii Katoliki na changamoto zake leo. Mafundisho kuhusu imani katika kanisa Katoliki huchotwa katika kanuni hiyo ya imani ambayo ni muktasari kwa kweli wa Biblia na mapokeo matakatifu, yaani mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati ule wa Yesu na Wakristo wa kwanza ambayo yalikuandikwa katika Biblia, ambapo tunaangalishwa kusema kwamba katika Biblia yaliyoandikwa ni machache, mengi bado hayakuandikwa. Ukienda kusoma katika Injili ya Yohana sura ya 20 ile aya ya 30 mpaka 31 na sura ile ya 21 aya ile 25 au kule kuna kumalizia hiyo Injili, tunaambiwa kwamba kuna mambo mengi tu ambayo hayakuandikwa lakini yalitendeka na watu walikuwa wanafahamu wakati ule wa Yesu na baada ya kuondoka kwake. Mambo hayo yanapochujwa na kutumiwa ili sisi kufundishwa au kufundishana mambo ya imani, tunaita mapokeo matakatifu. Ni chemchemi halali kabisa ya mafundisho. Na katika kuyafanya haya yote Huwa tunategemea mamlaka fundishi. Katika Kanisa Katoliki, wazee wakubwa, viongozi huwa wanayo mamlaka ya kutuambia tufundishane hiki, tusifundishane kile na kadhalika. Sasa mamlaka hiyo huwa inaitwa magisterium, lakini kwa tafsiri yangu ya Kiswahili hapa ni mamlaka fundishi. Sasa changamoto zitakazotokea au zinazotokea katika mafundisho hayo ya imani yanatokana na mambo manne. Jambo la kwanza, pengine yanasababishwa na ufundishaji wetu duni. Pengine mapadre au viongozi waliopewa mamlaka ya kufundisha hawafundishi vizuri katekesi, na hivyo basi kuna kuwa na mparaganyiko katika kuelewa mambo kadha wa kadha. Changamoto zingine zitatokea katika uelewa wetu mdogo. Wakati mwingine uelewa huu ni nusu nusu au ni uelewa uliokaa henamu, basi kutakuwa na changamoto katika mambo hayo ya imani. Na jambo lingine linalosababisha changamoto hizo ni ukopaji. Tunaweza kuwa Kanisa Katoliki tunakopa mafundisho labda kutoka makanisa mengine, namna ya kusali, namna ya kuimba, namna ya kufanya hiki na kile, na hivyo kuacha liturujia yetu au kuacha mafundisho yetu. Na jambo lingine linalosababisha changamoto hilo ni uchanganyaji wa imani. Inawezekana watu bila kujua vizuri imani yetu Katoliki na mipaka gani, watu wakaenda wakakopa kwa Waislamu labda habari za majini, au wakaenda kukopa habari za akina Brahma na akina Krishna kutoka kwa Wahindu, na hivyo tukachanganyana sisi kwa sisi. Kwa hiyo sasa, ili kujua yapi yanatupasa kuyaamini katika Kanisa Katoliki na changamoto zake, mimi ninaomba na ninyi tutalii kanuni ya imani. Tusiende huko kwenye mapokeo hasa, tunakwenda kwanza kwenye kanuni ya imani kwa sababu ni muktasari ulio rahisi wa kupitia na kuona yanayotupasa na yasiyotupasa. Katika kanuni ya imani tunaanza kusema habari za Mungu mmoja. Kanisa Katoliki tangu mwaka huo 1868 lilivyokanyaga katika ardhi hii ya kwetu, lilitaka watu wamwamini Mungu mmoja katika utatu wake. Yaani Mungu wa Kanisa Katoliki ni Mungu anayejulikana katika utatu, kwamba ndani ya Mungu mmoja kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mambo yanayokuwa nje ya nafsi hizi tatu kama hayaungani vizuri, hayo tunapaswa kuyakataa. Kwa hiyo tukirudi katika Biblia, Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 aya ya 9 mpaka 13, tunaona mambo kadhaa ambayo Wayahudi walikatazwa ili wasichanganye katika imani yao. Basi katika Kanisa Katoliki yale pia tunayachukua. Na hivyo sasa tukijumlisha mambo yanayosigana, mambo yanayosimama kama changamoto kwa swala hili la kuwa na Mungu mmoja na kumwamini yeye tu, ni haya yafuatayo. Kwanza kabisa, kuamini ushirikina ni changamoto inayoendelea mpaka leo. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alituomba tufanye kitu fulani kuhusu jambo hilo. Aliita changamoto na kabisa alisema ni janga. Ushirikina unakorofishana na imani hiyo ya kuwa na Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mausia yake yanapatikana katika waraka au kijitabu alichotuandikia kinaitwa Africae Munus namba ile 93. Ametuomba Waafrika wote na hivyo pamoja na sisi wa Tanzania kujaribu kuachana na imani hiyo inayokorofishana na imani yetu katika Mungu mmoja. Jambo lingine linalokorofishana na jambo hili la Mungu mmoja ni upigaji ramli unaoendelea katika mazingira yetu kama Waafrika na hapa Tanzania vile vile. Jambo hilo si zuri kwa sababu mtu anapopiga ramli inakuwa kama anajidhihirisha kwamba anamwamini mwanadamu fulani, kwamba ana uwezo mkubwa tena kama uwezo wa kimungu. Jambo lingine la changamoto katika swala hili ni kumkana Mungu. Wanaomkana Mungu kwa hapa kwetu Tanzania hawajajitokeza wengi, lakini katika mitandao wakati mwingine unaweza kukuta vijana wawili watatu wanaosema kwamba hawamwamini Mungu. Basi hilo Ni jambo la changamoto kwetu katika kueneza imani hii ya kwamba tuna Mungu mmoja tu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jambo lingine katika swala hili ni uvuguvugu wa imani. Mungu hataki watu tuwe na uvuguvugu wa imani. Tumwamini yeye, au kama tutaki kumwamini basi tumkatae moja kwa moja. Lakini katika mazingira yetu sasa unaweza kukuta Wakristo wa Katoliki ambao sio baridi wala sio joto wala uvuguvugu wa imani. Hii ni changamoto nyingine katika swala hili la kuhubiriana kwamba tuna Mungu mmoja tunayepaswa kumpenda na kumtumikia. Jambo lingine katika vipengee hivyo tunavyovitalii sasa ni juu ya lile tunalosema tunamwamini Mungu mmoja aliyeumba mbingu na dunia. Na tunaposema hivyo, baada ya kifo sisi Wakatoliki inatupasa tuamini katika uhalisia wa hali tatu tu, kwamba kuna hali ya mbinguni kadiri ya Luka sura ya 23 aya 43, na kwamba kuna hali ya toharani kadiri ya Mathayo sura ya 12 aya ya 32, na kwamba kuna hali ya motoni kadiri ya Marko sura ya 9 aya 42 mpaka 48. Zaidi ya hali hizi tatu, sisi hatuna hali nyingine zaidi. Basi changamoto inayotokana na kipengee hiki ni kwamba Wakristo wengine wa Katoliki bado wanaamini katika uwepo au katika uhalisia wa hali iliyofutwa tayari ambayo ni kuzimu. Na hivyo watu wanaamini, na isingependeza tuvuke na imani hiyo kwamba kuna hali ya kuzimu, na hivyo kuna mizimu, na hivyo kuna hitaji ya kutoa kafara ili wazee wetu wasitukasirikie na kadhalika. Ndugu zangu, hiyo ni changamoto kubwa. Hali hii aliifuta Yesu Kristo mwenyewe kwa kushuka kwake na kuzikomboa na kuzihubiria habari njema roho zilizokuwa wakati ule katika hali hiyo, inaitwa Sheol kwa Kiebrania na inaitwa Hades kwa Kigiriki. Hali hiyo ilipofungwa, basi roho za marehemu wetu zinaingia ama mbinguni, toharani ama motoni tu. Sasa jambo lingine la tatu katika imani yetu sisi, tunaposali kanuni yetu ya imani, tunasema tunaamini kwamba Mungu ameumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunamaanisha nini tunaposema vitu vinavyoonekana? Vinavyoonekana ndio hivi vitu tunavyogusana navyo sisi wenyewe, watu, viumbe, miti na kadhalika, viumbe ambavyo tunavyoweza kuvigusa na hata vile tunavyoviona kwa darubini, sisi tunasema vinaonekana, iwe bakteria, wawe virusi au vimelea wa aina nyingine. Sasa tunapokuja katika swala la visivyoonekana, imani yetu sisi wa Katoliki ni kwamba inatupasa kuamini katika uwepo wa Mungu na malaika. Mungu ndio tumesema hapo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mmoja katika utatu. Sasa hivi vingine visivyoonekana, malaika, hao kuna makundi mawili makubwa, malaika wema na malaika wabaya. Malaika wema, Mtakatifu Dionysius alitupangia katika makundi 9. Aliwaweka hapo makerubi, maserafi, wenye enzi, wenye viti na kadhalika. Kwa upande ule wa pili, malaika wabaya, yani waliomwasi Mungu, wao wapo wengi vile vile, lakini hao ndio tunawaita mashetani au mapepo kama Biblia inavyoandika. Sasa hao wanaongozwa na mkubwa wao anaitwa Lucifer au Ibilisi. Wapo wengi wanazunguka zunguka huko na huko wakitafuta mtu anayezubaa wamkamate, wampeleke katika moto wa milele, kadiri ya waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 aya ya 8. Sasa kama ndio hivyo, tukielewana hivyo, katika hivyo visivyoonekana, sisi Wakatoliki haitupasi kuzungumza habari na kuziamini habari hizo za majini au za Brahma na kadhalika. Tunaendelea mbele katika haya tunayoamini katika kanuni ya imani, tuna mengi tunayosema kuhusu Yesu Kristo.
Kweli ni mengi na mengi tunayaamini vizuri na yatoi changamoto za pekee. Lakini kuhusu swala la Yesu Kristo, sasa hivi changamoto zake zinalala katika mambo kama matatu au manne hivi. Kwanza, kwamba huyu Yesu Kristo aliweza kufanya miujiza. Sasa hapa tuna changamoto. Wakristo wengi siku hizi inakuwa kama wanataka sasa wajidhihirishe kwamba ni Wakristo kwa kutenda miujiza. Sasa Yesu Kristo alisema miujiza hiyo tunaweza tukaifanya kama kisindikizi cha mahubiri yetu na ujengaji wa ufalme wa Mungu. Marko na Mathayo wanaweza kuja kutusaidia katika nukuu zao. Tunaweza kusoma Marko sura ya 16 aya 16 mpaka 20. Katika mambo aliyoagiza Yesu Kristo, miujiza au ishara ni visindikizi vyake, sio jambo lenyewe la kipaumbele. Kipaumbele ni kuwahubiria watu na ikiwezekana kuwabatiza na kuwafanya Wakristo. Na Yesu Kristo hapo alitoa ole, akasema ole wao wanadamu kwa sababu wanapenda sana miujiza. Na kwa kweli Yesu Kristo alitumia lugha kali, akasema kupenda miujiza sana ni kama kuwa memba au kuwa mwanachama wa kizazi cha zinaa. Mathayo sura ya 12 aya 38 mpaka ya 42. Miujiza katika kanisa Katoliki ina masharti yake. Lazima ihusishe mambo matatu. Yatendeke mambo hayo katika mambo makubwa, mambo yasiyoweza kubainishwa au kudhihirishwa kisayansi, na jambo hilo au mambo hayo yawe yanamuonesha Mungu tu peke yake. Kwa vigezo hivi mengi yanaweza kupukutika yakasemwa kwamba si miujiza. Yatakayokidhi mambo haya matatu ndiyo tutakayochukua kama miujiza. La sivyo, kama tutakuwa na masharti kama haya, basi tutakuwa na maelfu ya miujiza hata kisanii naweza kukubalika. Na hivyo kanisa Katoliki litaacha sifa yake ya kuwa ukweli, kanisa la ukweli, litakuwa kanisa la waongo na wasanii, jambo ambalo hatutaki kulifungulia mlango leo wala katika miaka yoyote ile itakayodumu kanisa hili hapa duniani kabla Kristo hajafika. Jambo lingine ambalo linapata changamoto kubwa hapa kwa upande huu wa Yesu Kristo na jinsi tunavyomwamini ni kuhusu mateso. Watu wengi wanaanza kuyakanusha mateso, lakini Yesu Kristo alisema hakuna mwanafunzi atakayemzidi mwalimu wake, labda watafanana tu. Au pia alisema kwamba yeye anapoteseka pale kama mti mbichi, sisi tulio miti mikavu tutateseka vile vile. Na Paulo alisema kuhusu swala hilo kwamba katika kuingia mbinguni mateso yana mchango wake. Basi kuhusu mambo haya tunaweza tukasoma katika Luka sura ya 23 aya 31, Matendo ya Mitume sura ya 14 aya 22 na Mathayo sura ya 10 aya 24. Mateso hatuwezi kuyakanusha. Haiwezekani tukamfuata Kristo mteseka bila sisi kugusana na damu yake au kugusana na maumivu yake. Hakuna Pasaka ya kutazamiwa baada ya kuruka Ijumaa Kuu. Pasaka zote lazima zitatanguliwa na Ijumaa Kuu. Jambo la tatu katika imani yetu kuhusu Yesu Kristo ni kwamba alitutahadharisha kuhusu mali. Alisema mali ni hatari, si jambo jepesi sana. Lakini sasa kinyume chake, changamoto inayokuja ni hii kwamba Wakristo wanahimizwa, wanahamasishwa wawe matajiri, eti kwamba ndio alama ya ufuasi wa Kristo. Si kweli. Hapo panafunguliwa mlango kwa injili ya mafanikio ambayo ni injili ya kudanganya watu. Tofauti na injili ya mafanikio kuhusu mali, Yesu Kristo alitahadharisha kwamba tukifungamana nayo hiyo tutatengeneza bwana wa pili, na itawezekana kwa Mkristo kuwa na mabwana wawili. Mathayo sura ya 6 aya 24. Na alimtahadharisha yule aliyekuwa na mali nyingi kwamba ajaribu kubandukana nayo kama anataka kumfuata Yesu Kristo. Yule kijana tajiri aliyemuuliza yeye mwenyewe afanye nini kuhusu safari yake ya kuingia mbinguni. Alipopewa jibu la kwamba amegandamana na mali, basi akayauze awape maskini na hiyo awe huru kumfuata yeye, alisikitika sana. Kumbe kwa niaba ya sisi sote yule kijana anaadilishwa pale. Mali inayong'ang'aniwa inakuwa mzigo mkubwa, na Yesu alisema aheri ngamia anaweza kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri anayefungamana na mali zake. Jambo lile si la kusahau, lakini sasa watu tunasahaulishana, na hivyo inakuwa na changamoto kubwa sana ya Wakristo badala ya kumakinika na mambo ya Kristo kuwa katika mashindano ya kutafuta mali. Lakini jambo hilo aliishii katika Injili tu. Paulo alimuonya hata kijana mdogo aliyeweza kuwa na tamaa za kupata mali, yule Timoteo, katika waraka wa kwanza kwa Timoteo sura ya 6 ya kwanza mpaka ya 6 nasema kwamba mali au njaa kuhusu fedha ni mlango wa dhambi na maovu mengi hapa duniani. Watu wataingia katika mambo ya kuuza madawa ya kulevya au kuuza miili yao au kudhulumu watu au kuingia katika ufisadi kwa sababu ya kutafuta mali. Sasa changamoto kama hiyo haiwezi kuendana na mpango wa kuokoa wanadamu wote wa Kanisa Katoliki baada ya miaka hii 150 tunayoipita.
Mtazamaji mpendwa wa TBC1, na kufikia hapo sehemu ya kwanza ya tafakari fupi juu ya mafundisho kadhaa ya Kanisa Katoliki katika maisha ya Mkristo Mkatoliki, hasa tunapoadhimisha jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara. Kwa sasa tunafika tamati. Ni kusii tu kwamba uendelee kufuatilia sehemu ya pili ya mafundisho haya ambayo kwa nafasi hii leo yametolewa naye Padre Titus Amigu wa Jimbo Katoliki la Lindi, na wiki ijayo tutaendelea naye katika sehemu ya pili. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha dini ya Kikristo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mema wa vipindi vinavyokujia kutoka hapa TBC1.